Naam, unaweza ukaamua kufunga safari ili kusudi ufike mahali husika ama kwa ajili ya kujitafutia kipato cha hapa na pale moja kwa moja, lakini wanakwambia jasiri haachi asili, basi akiacha asili hana akili. Ni timu ya Yanga ambao bado wanazidi kuonesha ubabe ama umaridadi moja kwa moja ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2022. Ni mara tu baada ya kutanguliza ama kufanya ile unbeaten ambayo walikamilisha unbeaten ya 59 ili wakamilishe 60 tu. Ihefu ambao ni timu iliyokuwa ikishika nafasi ya 12 moja kwa moja wakaharibu unbeaten ya Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi. Mashabiki walianza kusema kwamba hapa na pale kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa, lakini mpaka pale Yanga wakaamua kujikongoja kwa ajili ya kurudisha heshima na respect kwa mashabiki wa timu ya Yanga. Lakini wamekuwa ni watu ambao ama timu ambayo inatumia vizuri hasa uwanja wake wa nyumbani wa uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa moja kwa moja. Ni mchezo ambao umepigwa hii leo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC Kinondoni Manispaa Council, lakini timu ya Yanga wamejipatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mchezaji wake Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye ameweza ama ameaminiwa na amepewa nafasi kubwa na kipaumbele kwenye timu hiyo chini ya kocha ambaye anasimamia benchi la ufundi, sehemu nyingine ni Nasreddine Nabi. Yanga wamezidi kujikita kileleni wakiwaacha Simba Sports Club kwa pointi kadhaa, wakiwa nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na pointi 63 moja kwa moja, wakipatiwa na Simba pamoja na Azam nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Na Yanga wamekuwa vizuri pia kwenye mashindano ya kimataifa. Juzi kati tumeshuhudia mechi nzuri sana dhidi ya TP Englebert Mazembe, Yanga wakijipatia ushindi wa bao 3-0. Lakini kuna taarifa ambayo mashabiki wanapenyeza penyeza kumuhusu mchezaji si mwingine ni Twiga Masa Tuisila Kisinda, mara tu baada ya kufunga goli ambalo ni goli la muhimu, wanaifanya Yanga wanakuwa na magoli zaidi hasa akiwa uwanja wa nyumbani, lakini bado safari ni ndefu sana. Wamemfunga TP Englebert Mazembe. Kuna baadhi ya michezo ambayo imebaki. Je, Yanga ataweza kujikwamua pale halipo? Hiyo ni Habit za Sports haswa ndani na nje nchi ya Tanzania. Ni nini maoni yako wewe ambaye unasikiliza hivi sasa sauti hii na moja kwa moja mfuatiliaji wa Kiswahili TV? Basi unaweza ukadondosha komenti yako hapo, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Asante kwa ushirikiano wako.